Muungano wa wahudumu wa afya kaunti ya Busia wametoa makataa ya siku 4 kwa serikali ya kaunti ya Busia inayoongozwa na Gavana Sospeter Odeke Ojaamong kuhakikisha kwamba inashughulikia baadhi ya mahitaji yao, la sivyo wataandaa mgomo ama wataandamana wakitaka matakwa yao kuangaziwa. Mwandishi wetu Robert Malala alichukua muda wake mwafaka na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kulingana na viongozi kutoka kwenye miungano ya wahudumu wa afya katika kaunti ya Busia, ikiwemo wauguzi, maafisa tabibu, famasia, mahabara miongoni mwa zingine, wamesema kwa serikali ya kaunti ya Busia imekuwa ikiwahadaa na kuwachezea shere kila wakati na kukosa kutimiza ahadi, huku wakikumbana na mazingira magumu ya kikazi.
Comrades power! Power! Comrades power!
Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa maafisa tabibu katika kaunti ya Busia Philemon Nakoche, maafisa hao wa afya wameisuta vikali serikali ya kaunti ya Busia kwa kupuuza malalamishi yao, ikiwemo kupandisha madaraka, kulipa malimbikizi ya mishahara na kuboresha mazingira kwa wahudumu wa afya wanaoshughulikia wagonjwa wa COVID-19.
I remember the other time while we were threatening to go on strike, the County Public Service Board played us. They asked us not to go on strike, and we heeded to their call. They promised that they will give promotion letters to our members. One, you effect all due promotions and redesignations. You reestablish and pay all delayed promotions to settle all the historical financial injustices. All contractual employees are remunerated according to the grading system of the Public Service Commission. All health officers working in isolation and quarantine facilities should be quarantined for 14 days.
Nakoche aidha ameelezea kughadhabishwa na mienendo ya serikali ya kaunti ya Busia kutumia mbinu za kuwanyanyasa wahudumu wa afya, ikizingatiwa kuwa wana jukumu kubwa zaidi katika jamii.
Ningependa kufahamisha ya kwamba inaudhi sana ama inakera sana unapoona afisa ambaye amewekwa katika ofisi kuu kuhudumia wananchi na kuhudumia wafanyakazi wenzake anatumia propaganda kunyanyasa hawa wafanyakazi. Unaposema kwamba maofisa hawaja apply promotion, tuko na maofisa wengi wali apply promotion kuanzia 2017, 2015 na hadi sasa hawajapata promotion. Tuko na evidence. County government ina fail ku budget for these promotions.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwenyekiti wa muungano wa wauguzi katika kaunti ya Busia Isaiah Mondi na Bi Jacqueline Odunga kutoka kitengo cha mahabara, ambao amesema kuwa hospitali nyingi katika kaunti ya Busia zinakabiliwa na ukosefu wa vifaa vya matibabu mbali na mazingira duni kwa maafisa wa afya.
Ukiingia huko ndani utapata departments kama ya figo, renal unit, x-ray, zote zilisimama kazi. Na kwa nini? Wamekosa vifaa muhimu pale ndani. Mashini kama ya CT scan haifanyi kazi kwa kuwa wamekosa vifaa ya kufanyisha kazi. Renal unit haifanyi kazi, ilisimama. Ukiangalia sehemu zingine kama ma health centers na dispensaries hawana vifaa kama za family planning. Ukikuja kwa hii hospitali ambayo tunaita referral, teaching and referral, utapata baadhi ya clinics nyingi zimefungwa.
When it comes to promotion, kuna wenzetu ambao unakaa kwa job group moja zaidi ya miaka 10. Wakati unapewa promotion, hakuna ile arrears backdating, unaanziwa hapo, umekaa miaka 10 on the same job group. Hizo arrears kuna mahali pesa zinapelekwa tuelewi, kwa sababu kulingana na Commission ya Public Service, once you are promoted, your arrears are supposed to be backdated na upewe kama package. But in this county, after 10 years of stagnation, unapewa promotion, unaanziwa tu pale pale.
Kwa sasa wamesisitiza kuwa mgomo wao utaanza Jumatatu hadi pale ambapo matakwa yao yatakaposhughulikiwa.
We are not going to work beginning from 29th of June 2020, and that is midnight of Sunday. Sunday midnight, we down our tools. On Monday morning, we are not going to be here. Let all the patients we are serving know that on Monday morning, that is 29th, we are not going to be here, and the services we are providing are not going to be available. And this strike is not only strike for one particular cadre.
As you can see behind me, we have representation from almost all the cadres which are working in the hospital fraternity, and I'm emphasizing the soldiers who wamecharge, they have charged. Nao ndio wametusukuma tupeane strike notice hii. Huo mchezo wenye county government unasema healthcare workers wa Busia hawawezi kuunite, this time ndio watajua kwamba hawajui.
Mgomo itaanza Jumatatu, itakuwa tarehe 29, na sisi kama wafanyikazi tuko tayari kuongea nao. Ikiwa watatekeleza kesho na watimize, tutasisitiza hiyo mgomo, lakini kama watapuzia mbali, mgomo yupo.
Sababu masuala yanayotukera ni mengi na ni mazito, na ndio maana tumechoka na tumeona baada ya kufanya mjadala wa kutosha kwa muda mrefu na kaunti yetu na wanaohusika, tumeonelea ni vyema twende kwa mgomo itakapofika siku ya Jumatatu tarehe 29.
Hata hivyo, afisa mkuu katika idara ya afya kaunti ya Busia Dr. Isaac Omeri amesema kuwa tayari wameanzisha mazungumzo na washikadau husika ili kutafuta suluhu kuhusiana na utata huo. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa kuisoma taarifa hiyo. Tunasalia mjini Busia kwenye taarifa aliyoishughulikia mwandishi wetu huyo huyo Robert Malala, japo